Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameagiza kuanzishwa kwa taasisi ya Dr. Reginald Mengi Disabled Foundation kwa ajili ya kuendeleza juhudi zinazofanywa na mwenyekiti wa IPP Dr. Reginald Mengi za kuwahudumia watu wenye ulemavu hapa nchini, huku yeye mwenyewe akiahidi kuchangia shilingi milioni 10 kwa ajili ya mfuko huo. Jonanje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Mheshimiwa Majaliwa ametoa agizo hilo jana jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya chakula cha mchana ambayo Dkt. Mengi ameiandaa kwa watu wenye ulemavu, hafla ambayo amekuwa akiiandaa mfululizo kwa miaka 24 sasa.
Na amefanya jitihada hizi kwa miaka mingi sana. Na huko mwanzo alipokuwa anaanza jambo hili, wengine hawakulipokea vizuri, walidhani anaingia kwenye michakato ya kisiasa. Kumbe yeye alikuwa anafanya kwa mapenzi yake na moyo wa dhati wa kutaka kutukutanisha ili tutumie nafasi hii kubadilishana mawazo, tutumie nafasi hii kupeleka maelezo yetu kwa serikali, tutumie nafasi hii kuwahamasisha na Watanzania wengine kutambua kwamba na sisi wenye ulemavu tupo.
Hafla hiyo imehudhuriwa pia na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia walemavu Bi Stella Ikupa, ambaye ametaja hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuhudumia watu wenye ulemavu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna swala la ruzuku kwamba wanafunzi ambao wanafanikiwa kufika elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu wapatiwe ile mikopo kama ruzuku na si kama mikopo ambavyo imekuwa sasa hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama serikali swala hili tayari tumekwisha kuanza kulishughulikia na kwa hatua za awali, na utekelezaji wake utakapokamilika basi swala hili litawekwa bayana. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia alimeongelewa swala la ajira kwa watu wenye ulemavu. Kama serikali tunakiri wazi kwamba ni kweli kuna changamoto ya ajira kwa watu wenye ulemavu, na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari swala hili tumekwisha kuanza kulishughulikia, kuona ni kwa jinsi gani hawa watu wenye ulemavu wanaweza wakapatiwa ajira pasipo vikwazo, yani kwa urahisi.
Dkt. Mengi kwa upande wake amewataka watu wenye ulemavu kuamini kuwa wanaweza, huku akiwatia moyo kuwa ulemavu wao si sababu ya kushindwa kufanya mambo makubwa na ambayo yataacha alama katika jamii.
Kujiamini ndiyo mwanzo wa maendeleo yako. Lakini msikae mnasononeka tu kama sisi tuna ulemavu, hatuwezi kufanya hili ama lile. Lakini mkumbuke, kwanza ujiamini, pili umweke Mwenyezi Mungu mbele, ama kwanza umweke Mwenyezi Mungu mbele na uamini kwamba utaweza. Na ningeomba wote tusimame tuseme tunaweza. Okay, na wengine nasema wale ambao wanaweza kusimama wasimame waseme tunaweza. Tunaweza. Tunaweza.
Hafla hiyo imeambatana na burudani ya muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali wa muziki wa taarab na wale wa kizazi kipya.